Na leo naanza somo. Jumapili iliyopita ni kama niligusa, lakini sijazungumza zaidi sana. Umeshaanza? Amen. Basi watufuate kwa mtandao, tunawakaribisha. Naitwa Apostle John Nengala, kanisa la Maranatha hapa Kimara King'ong'o. Somo hili Jumapili iliyopita nilizungumza tualilo na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini niligusa kidogo masuala ya majaribu, lakini sijaongea. Sasa leo nataka tujifunze. Haleluya. Dunia hii tunaishi sasa hivi ni majaribu yametuzunguka. Na tuliona kwenye kitabu cha Petro wa kwanza kwamba hao watumishi wa Mungu walikimbia. Walipoona majaribu yameongezeka wakafanya nini? Wanakimbia. Na somo hili la muhimu kwa sababu hii nakufundisha uelewe majaribu. Nasema somo langu nasema kuvumilia majaribu. Kuvumilia majaribu. Majaribu yapo, hautayakwepa. Haleluya. Na kila mmoja lazima atapita. Yaani hakuna ambaye hatapita. Sasa leo Mungu akusaidie kwamba tunapoangalia uangalie hili somo kwa upana wake. Naamini sitaweza kumaliza leo, lakini hata pale nitapofika kwa leo na nitaendelea wiki ijayo kama Mungu atanipa nafasi, itakupeleka mahali fulani. Watu wengi wanakimbia huku na kile, labda kutafuta maombi, kutafuta maombezi. Wakati mwingine kuna mahali Mungu anakupitisha, lazima upite. Na kama uko duniani hii, ninaamini mimi kama huwezi kwenda zaidi ya neno la Mungu, hatutakwepa majaribu. Ugonjwa uliopo sasa hivi ni jaribu. Sasa hivi kuna tozo, ni jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu sio jaribu jamani. Waziri mwenyewe anajua kwamba ni jaribu. Yaani waziri mwenyewe anajua, lakini sasa jamani tupambane hivyo hivyo. Hilo hasa utahama nchi. Hawezi kuhama. Nilipokuwa Uganda nilikuta kulikuwa kuna tozo sio za nini za internet. Ukitaka kufungua tu ni tozo. Sasa hayo nayo ni majaribu. Mungu atusaidie. Corona ni jaribu. Hivyo hakuna, yani sasa hivi tumezungukwa na majaribu. Uchumi jinsi ulivyo, yani majaribu yapo. Kwa hiyo majaribu tu kama majaribu yapo. Kwa hiyo huwezi kukimbia. Mungu atusaidie sana. Na labda nikwambia leo, naomba niangalie vizuri. Leo nafundisha taratibu tu. Majaribu hayakimbiwi. Mguse mwenzako sikio mwambie majaribu hayakimbiwi. Naomba hajaelewa baba, majaribu hayakimbiwi. Hivi nafikiri wale walipokimbia kanisa la kwanza kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, walipokimbia kule ndio kwamba walisalimika. Ndio kwamba waliongeza nini? Kwa sababu ametoka kwenye nchi yake kaenda kwenye nchi nyingine, ni nini? Jaribu. Yaani kutoka tu kwenda kule ni jaribu. Kwa hiyo ukimbii majaribu. Hey, haleluya. Katika maisha ya wokovu utakutana na vikwazo, utakutana na kuumizwa. Wangapi wameshaumizwa? Mimi naumizwa. Afadhali hujaumizwa. Utakutana na kuumizwa, utakutana na mambo mengi. Lakini cha msingi katika yote tumeidiwa kushinda. Haleluya. Sema amina tena. Yesu alisema duniani mna nini jamani? Mnao ziki. Sasa wewe kama hutaki ziki, nenda mbinguni. Na leo naongea na wewe taratibu, na mimi na wewe. Kama hutaki ziki nenda wapi? Mbinguni. Lakini hapa duniani Yesu alishasema mna nini? Hata ukibeba chupa ya mafuta majaribu yatakuwa pale pale. Hata ukiombewa na mtu mwenye upako kiasi gani, majaribu yako wapi? Pale pale. Mengine ni kupita tu. Ndio maana nasema kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kingine Mungu ametupa mfariji anayetufariji tunapopita, ambaye ni Roho Mtakatifu. Si ndivyo jamani? Na Yesu alitushauri tuwe kama watoto wadogo kusahau. Tuko pamoja? Kwa sababu tutapita kwenye maumivu na kuna vikwazo, kuna vitu mbalimbali tutakutana navyo. Kwenye ile Galatia, sio mstari wangu wa muhimu, lakini tupate ile neno kwamba moja ya tunda la Roho kwenye Galatia 5:22 mpaka 23 ni uvumilivu. Haleluya. Kwa hiyo lazima nazungumzia kuvumilia ni jamani, majaribu. Kwa ili uweze kushinda, ili uweze kutunza wokovu wako wa thamani, Muombe Mungu akusaidie kupata tunda lile jamani la uvumilivu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mstari wa sura 10 mstari wa 13. Asa jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Siko nilishasoma hapo. Ili mfanyaje? Ndio mimi nazungumza leo. Ili muweze kufanya, atafanya na mlango wa kutokea, lakini ili muweze kustahimili. Kwa hiyo jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida. Kwa majaribu ambayo yanatupata sisi tuliokoka ni kawaida ya wanadamu. Ni kawaida. Yaani majaribu yoyote usiko tuambia majaribu yako ni ya malaika, ni ya kawaida wanadamu. Jaribu langu limevuka mipaka, halijavuka, ni kawaida ya wanadamu. Na Mungu atakupa jaribu ambalo ni zaidi yako. Kila jaribu, kama uko kwenye jaribu, hilo jaribu ni saizi yako. Mwambie mwenzako hilo jaribu ni saizi yako. Mungu hawezi kuwa mzalimu kiasi hicho akupe jaribu ambalo ni nje ya uwezo wako. Huwezi kumpa mwanafunzi wa kidato cha kwanza ukampa mtihani wa kidato cha sita, hataona chochote. Kwa hiyo jaribu usitusumbue kwa sababu jamani, jaribu langu hili lilimshinda Ayubu, ni saizi yako, unaliweza, tutapambana. Haleluya. Jaribu ya tozo ni saizi ya kwetu wa Tanzania. Tutapambana. Haleluya. Hata corona imekuja, tutapambana, ni saizi yetu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapita, cha msingi itakuwa ni kushinda, kwamba utashinda, usishindwe. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo Mungu akusaidie kwamba usishindwe bali ushinde. Haleluya. Winston Churchill wakati mmoja akasema lengo letu ni nini? Akasema najibu kwa neno moja, ni ushindi. Ushindi kwa gharama zozote. Ushindi licha ya vitisho vyovyote. Ushindi ya kujali njia ni ndefu na ngumu kiasi gani, maana pasipo ushindi hakuna kusalimika. Na mimi nasema asubuhi ya leo utashinda. Nasema tena utashinda. Kila mmoja anapita, usiniangalie kama upiti. Tunapita wote, hata mimi napita. Haleluya. Mwingine anapita analia, mwingine anapita anacheka. Unajua kutana majaribu limekuwa zito mpaka unatembea ukicheka tu. Kwamba unatembea unabidi badala ya kulia ufanye nini? Ucheke. Lakini sio kwamba lakini unapita kabisa. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya tena. Kwenye Yakobo anasema tunafurahi tunapoanguka kwenye majaribu, test. Hapo test kwa Kiswahili wanasema majaribu, kwa Kiingereza hilo neno ni test au trials. Tuko pamoja? Kwa Kiswahili natumia neno moja, test au trials, tunapita. Kwa hiyo ni alipozungumzia pale ni majaribu kama kufungwa jela, tutaangalia huko mbele, kutengwa kwa ajili ya Kristo na mambo mbalimbali ambayo unapitia. Hiyo anapozungumzia test au trials, utaona huko mbele. Kwa hiyo hapo sasa tunafurahi tunapoangukia kwenye majaribu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwenye hiyo Yakobo 1 mstari wa 2 na wa 3. Sasa ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu. Hapo ni test au trials mbalimbali, mkifahamu kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa kile cha jaribiwa hapo ni imani yako. Kwa kama umeokoka, imani yako lazima itajaribiwa tu, lazima, lazima, hakuna jinsi, hautakwepa, lazima utajaribiwa. Kwa sababu tunafurahi sana, lakini Petro kwenye Petro wa kwanza anasema kwamba Petro wa kwanza sura 1 sura ya kwanza 6 anasema Petro anasema tunafurahi sana ijapokuwa kwa kitambo kidogo mmehuzunishwa. Kwa unapopita kwenye majaribu lazima pia huzuni na kuwepo. Kwa hao walipita walikuwa na furaha, walifurahia wokovu, lakini ghafla jaribu likaja, huzuni. Ni jaribu. Unaweza kukuta mambo yakawa ni mengi, magonjwa yakaja, ukaza ni jaribu. Inaweza ni wewe, ni ndugu yako, ni jaribu. Hujaliomba, limekuja. Lakini anasema kama tunafurahi japokuwa kwa kitambo kidogo, kusemwa, kutengwa kama mtu uliokoka, kuonekana sio chochote, ni jaribu. Lakini haya yote hayatuzuii, tunasonga mbele. Haleluya.
Sema tena amina. Lakini hatuombi kwa sababu tuingie kwenye majaribu. Kuna watu wajifanya, sisi bwana, mimi naomba, anakaa kabisa kwenye maombi, naomba Mungu leta majaribu. Wako watu walishaomba, waliomba sa Mungu naomba leta majaribu. Mungu habipiwi. Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu ameshaondoka sasa. Yeye aliomba akasema mke wake akifa. Sasa kama alikuwa na bipu sijui. Kweli mke wake akafa, anapomwangalia hivi aka pressure ikapanda naye akafa. Aliomba, si ndivyo? Kwa hiyo sasa unaona Mungu leta majaribu. Yakija, sababu uombe sasa hujajua itakuja lipi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kuna kipindi kuna watu waliomba, tuomba majaribu, naomba majaribu. Mimi siogopi bwana. Kama sasa tunafurahi kwa majaribu mbalimbali yakija. Hapo ndo utajua kama ukipata nafasi ya kukaa na kumuuliza Hana jinsi alivyopita kwenye kipindi kile ambapo alipata jaribu la kukosa mtoto, utaelewa kwamba inakuwaje. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hatuombi tuongee, tunaangukia. Kwa hiyo ikitokea tujue utaangukia la kwako lipi. Kila mmoja anaangukia kwenye la kwake. Kwa hiyo ukiangukia la kwako pambana nalo. Ndio maana nasema pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utashinda jaribu linalosababishwa na Mungu. Na lengo la jaribu linalosababishwa na Mungu ni kuona, kujaribu imani yako na kuangalia kama unampenda Mungu. Kwa hiyo lengo la jaribu hilo ni kukuza imani yako. Sasa unakuta unapambana kuomba liondoke, kumbe Mungu ndio kasababisha. Mungu atusaidie. Hakuna sasa Mungu asababishi chochote kibaya wala nini. Sasa hao ni wao, mimi sijui. Naangalia neno la Mungu nasemaje. Biblia inasema kwamba Mungu alimfunga Hana tumbo, sio shetani. Ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anateseka lakini kafungwa tumbo na Mungu. Hata angeomba kiasi gani mpaka Mungu mwenyewe afungue. Lakini baada ya ile jaribu imani ya Hana na upendo wa Hana kwa Mungu ilikuwa imefanya nini? Imeinuka. Kwa hiyo unaona kuna majaribu mengine mimi sielewi ni lipi. Wewe unajua. Basi ndio utasema uvumilie jamani majaribu. Mungu akupe neema ya kuvumilia majaribu. Haleluya tena. Sasa lazima ujue hili ni lipi? Ni Mungu, ni nani? Lakini jaribu la aina ya pili linasababishwa na mtu mwenyewe. Kuna jaribu ambalo linasababishwa na Mungu, lakini kuna jaribu ambalo linasababishwa na mtu mwenyewe. Haya ni majaribu yanayotoka ndani yako, yako kwako, ndani yako, yanatoka ndani yako. Ukisoma kwenye ile Yakobo 1:14-15 anasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Naomba nifuate vizuri. Kila mtu, kama wewe sio mtu hautajaribiwa. Kama ni mtu unajaribiwa. Kila mmoja anajaribiwa na tamaa yake. Kwa hiyo kuna tamaa iliyoko ndani ambayo hiyo inasababisha nini? Jaribu. Kwa hiyo sasa wewe tamaa yako inasababishwa na nini? Kwa hiyo utajua pia jinsi ya kutibu. Kama ni tamaa wewe mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kisa cha Daudi kwenye Samueli wa pili 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisa cha Daudi tunazungumzia jaribu linalosababishwa na tamaa. Hata ikawa mwanzo mwaka mpya wa wakati wa kutoka wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye kausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari, juu ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari zake yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mke wa Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Kwa Daudi akamtwaa. Matokeo yake ukisoma pale kwenye sura ya 12 yote utaona. Lakini hapo shetani alikuwepo pale. Hamtaki tena. Alikuwepo.
Ni Daudi mwenyewe alisababisha. Kwa mfano kama ni binti au ni kijana ukajikuta mko wewe na peke yenu wewe na mko pale, unafikiri kitatokea nini? Kijana wa kiume na wa kike, hapo shetani yuko. Wapo watu fulani walikuwa wanaenda kulipa mahari, wakaenda wawili tu. Sasa akasema jamani, walikuwa wanaenda Iringa. Haleluya. Wakasema sasa usiku umeingia, ila wenyewe hapa ni hivyo, tufanyeje? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kunaangalia kwa jaribu, kwa hiyo unajiletea yaliyotokea pale ni mengine kabisa. Kwa hiyo kuna majaribu tutakemea shetani hayupo. Kama ni kijana jiangalie mwenyewe. Umetoka umeenda disco, si umeenda wapi, wapi, yatakayotokea huko usiwe ukamngamia shetani. Kwa hiyo Daudi alijikuta ameingia kwenye matatizo kwa tamaa yake mwenyewe iliyosababishwa. Kwa hiyo ni jaribu lililosababishwa nani? Na mtu mwenyewe. Jaribu la tatu lililosababishwa na shetani. Yupo Mungu, yuko wewe na yuko shetani. Haleluya tena. Sasa haya yanatoka nje ya mtu. Mfano magonjwa, mateso, kufungwa jela. Hapa unakuwa una ujanja, unajikuta tu. Kwa hiyo shetani anaweza akasababisha kwenye Mwanzo 39:19-20. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akasema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya. Hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali pofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Kafanya kosa, kaiba, kabaka, lakini gerezani hiyo ni nini? Jaribu. Lakini akasababisha hapa ni shetani, sio yeye. Mtu wa Potifa alitumiwa. Wewe unaweza ukajikuta na wewe uko mahali mtu akakuingiza. Kama unakuta umeingia, lakini yote ni majaribu. Hiyo imesababishwa na Mungu, imesababishwa na shetani, umesababisha mwenyewe, yote nini? Majaribu. Lakini lipi? Kwa hiyo kumbe kuna mengine unaweza ukaepuka. Haya yanasababishwa na Mungu na yanasababishwa na shetani. Wewe unaingia na makosa kwa watu. Wenzako tumewajisifia, sisi tumefanya mambo hivi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana wengine wakiingia kule ndani inabidi utumie tu akili sasa, bwana mimi, yani mimi huu mkono wangu mmoja ukipiga yani watu 10, yani mmoja nikipiga mmoja nasambaratisha watu 10. Nimeua si watu wangapi? Yani anasema ili kwamba watu wamuogope. Mungu atusaidie sana. Sasa utafanyaje bila kusema hiyo? Utakusanya nimeiba kuku. Unaona wewe uibe kuku kuja kundani kujaza nani? Kujaza hewa. Mungu atusaidie. Lakini jaribu kwa umeingia umeiba kuku, umeingia umesingiziwa huko jela, utakuta tu, yatakukuta. Lakini Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna majaribu yanayosababishwa na shetani. Kwenye Luka ile 22:31 32. Yesu akasema, akamwambia kisha sasa watu hatuelewi, utafikiri kile tunachopitia tu tutataka kiondoke. Hamna, wakati mwingine unapita hapo. Halo? Leo lazima mkae kimya, si ndivyo? Sasa utashangilia, unatulia. Haleluya. Yako majaribu. Na ukipita ukielewa, sasa dunia ndio tuko duniani jamani, hatuko mbinguni. Tuko hapa, kila mtu anapita. Kila mmoja anapita, lakini watu hawaelewi. Kwa hiyo kuna majaribu yanasababishwa na Mungu, yanasababishwa na wewe mwenyewe, yanasababishwa nani? Na shetani. Sasa yale ambayo unasababisha mwenyewe, jaribu kuyapunguza. Haleluya. Haleluya tena. Kwa ukishaelewa hivi utajua kwamba natakiwa nivumilie. Mwombe Mungu nisaidie, nipe uvumilivu. Kwa sababu utajikuta wengi wanateseka, wengi wanapata shida, wengi wanapata pressure kama alikuwa hajajiandaa, kama ameshafundishwa kwamba hakuna. Na majaribu haijalishi una hela hauna hela, haijalishi ni msomi au sio msomi, haijalishi umeokoka au hujaokoka, majaribu yatapita tu. Lakini aliyeokoka, anayemtegemea Mungu, kinachotokea anapata nguvu ya kushinda. Na asubuhi ya leo Mungu akupe nguvu ya kushinda hilo jaribu, wewe utalishinda katika jina la Bwana. Utashinda. Utashinda. Hilo jaribu haitakutoa kwa Mungu.
Labda nikwambie kitu kimoja, jaribu aidha nikupeleke usogee kwa Mungu au nikuondoe kabisa kwa Mungu. Yeye yako mama hii hapo utakwepa. Aidha utasogea kwa Mungu utaondoka. Kwa hiyo haijalishi unapitia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie vyanzo vya majaribu na mbinu ya kushinda. Sasa tunaangalia vyanzo. Tumeona anaweza kusababisha, tuangalie vyanzo sasa. 3 mstari wa 2, umkosee Mungu au ujaribiwe. Hilo jaribu lako ni kwa sababu ya njaa yako. Esau na Yakobo, Esau alipoteza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya uji wa dengu, kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo unapokuwa na njaa angalia sana. Shetani anakuja wakati pia una njaa. Na wakati mwingine kama usipokuwa na hela, wakati mwingine majaribu yanaweza kuwa ni mengi sana.